Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ukaguzi wa maendeleo wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza katika mkoa wa Mwanza. Meli hiyo ambayo imefahamika kwa jina la Hapa Kazi Tu, na kubaini ukiukwaji wa makubaliano ya kimkataba ikiwa ni pamoja na kampuni ya Korea ya Gas Interbuilding Engineering iliyo na jukumu la kujenga meli hiyo kuuza sehemu ya jukumu la ujenzi kwa kampuni nyingine, hali iliyopelekea hadi sasa ujenzi kukomea asilimia 65 tu baada ya asilimia 95 kwa mujibu wa makubaliano ya muda wa kukamilika kwa ujenzi wa meli hiyo. Kingine, kampuni hiyo inadaiwa kupunguza wafanyakazi kutoka 118 hadi kubakisha wafanyakazi 22, hali iliyopelekea ujenzi wa meli kutokamilika kwa wakati ambapo serikali tayari imelipa fedha kwa asilimia 80 hadi sasa. Waziri Mkuu baada ya kubaini mapungufu hayo ameagiza uhamiaji mkoa wa Mwanza kuzuia kwa muda hati za kusafiria kwa raia 7 wa Korea Kusini wanaojenga meli hiyo na kuagiza wasiondoke nchini hadi wakamilishe ujenzi wa meli ya MV Mwanza. Ujenzi wa MV Mwanza Hapa Kazi Tu uligharimu zaidi ya shilingi bilioni 97.5 za Kitanzania. Wakati huo huo, Waziri Mkuu akiwa jijini Mwanza, tunakuja kwa waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa amemsimamisha kazi aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara Apollo Castro Tindwa ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara kuanzia leo tarehe 6 mwezi wa 5 2022 ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili. Waziri Bashungwa amechukua hatua hiyo wakati wa ziara yake mkoani humo na kutembelea kituo cha afya cha Genturu na hospitali ya wilaya ya Nyamwanga kwenye halmashauri ya wilaya ya Tarime na kubaini ubadhirifu wa fedha takriban shilingi milioni 704 za ujenzi wa miundombinu na kituo cha afya Jenkrudu cha shilingi bilioni 1.4 za ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Nyamwanga na mkurugenzi huyo akiwa miongoni mwa watuhumiwa. Bashungwa amesema haiwezekani serikali ilete fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya afya ili kusogeza huduma bora karibu na wananchi, halafu inatokea mtu anakwamisha jitihada za serikali kwa maslahi yake binafsi. Hii haivumiliki. Hata kama mtu ameshahama kituo alichofanya ubadhirifu, tutamfuata huko huko aliko na tutamchukulia hatua. Wakati huo huo, Mheshimiwa Bashungwa amewataka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuhakikisha uchunguzi ili kubaini wote waliohusika na ubadhirifu huo ili waweze kuchukuliwa hatua. Wakati huo huo, waziri huyo Bashungwa amemwagiza katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe kuunda timu ya uchaguzi ili kujiridhisha iwapo thamani ya fedha umezingatia katika ujenzi wa miradi ya jengo la halmashauri ya wilaya ya Musoma na hospitali ya wilaya inayojengwa katika kijiji cha Shuguti mkoani Mara. Waziri Bashungwa amesema miradi mingi ya halmashauri hiyo imekuwa ikidorora na kujengwa na kwa kusuasua na kupelekea miradi mingi kutokukamilika kwa wakati. Ninamwagiza katibu mkuu kuhakikisha na anaunda timu ambayo itachunguza matumizi ya fedha zilizotumika katika ujenzi wa miradi hiyo ili kuona thamani ya fedha inayotumika inaenda sambamba na ubora wa majengo yaliyojengwa. Tukitoka mkoani Mara tunakimbia moja kwa moja mpaka jijini Dar es Salaam. Tunakutana na kamanda huyu, wanakuambia jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema limeendelea kusimamia operesheni maalum kali na msako wa mtaa kwa mtaa dhidi ya vijana wanaojihusisha na vitendo vya ukihalifu maarufu kama panyarodi. Na mpaka Mei 6, 2022 anakuambia limewakamata wahalifu 31 kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya uporaji baada ya kuvunja nyumba, kujeruhi na Kuiba vitu mbalimbali vya nyumbani. Operesheni hii ambayo ni endelevu ilianza tarehe 27 mwezi wa 4 2022 na imefanikiwa kuwakamata wahalifu hao ambao wengi wao ni vijana wenye umri kati ya miaka 13 mpaka 20, na wakati wanafanya uhalifu wanatumia mapanga, visu, nondo na mikasi mikubwa, na kabla hawajafanya matukio hayo wanakuwa wanavuta bangi maarufu kama widi ili waweza kupata ujasiri. Katika mahojiano ya kina, jeshi la polisi limebaini kuwa watuhumiwa hao wamehusika katika vitendo hivyo vya kihalifu na kuonesha baadhi ya vitu walivyoiba vikiwemo TV ya nchi 12 na simu za mkononi 4. Jeshi la polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam linatoa onyo na halitasita kuwakamata ambao wamekuwa wakipokea mali mbalimbali za wizi zinazotokana na matukio ya kihalifu, na jeshi la polisi halitasita kuwafikisha kwenye vyombo vingine vya sheria. Jumanne Muliro, kamanda wa polisi wa kanda maalum jijini Dar es Salaam, alipokuwa akiongea na waandishi wa habari. Tukiendelea katika sekta nyingine ya kisiasa zaidi, tunakutana na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ambaye anafahamika kwa jina la Zitto Kabwe. Ameweka bayana kuwa anatamani kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku moja, kwani anaamini ana uwezo wa kutumikia wananchi kutokana na uzoefu alionao katika siasa, lakini pia maarifa. Amesema siku zote kwamba urais anautaka. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba nitagombea mwaka 2025 kwa sababu uamuzi huo unatokana na kwanza kudra za Mwenyezi Mungu na pia chama na wananchi ambao ndio lazima watoe ridhaa ya dhamana ya kuiongoza nchi katika nafasi hiyo, alisema Zitto Kabwe. Tukienda katika michezo na burudani, tunakutana na huyu nahodha na mshambuliaji wa Simba John Bocco Adebayo amekuwa kisiki baada ya kesi ya madai ya fidia ya kutumiwa picha ya sura yake katika tangazo la kibiashara bila ridhaa yake kukataliwa kusikilizwa na mahakama. Bocco alifungua kesi dhidi ya kampuni ya Princess License T Limited inayojihusisha na biashara ya michezo ya kubashiri Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza Maslaja Dongo, lakini mahakama hiyo imekataa kuisikiliza na kuitupilia mbali ikieleza haina mamlaka ya kusikiliza kwa vile mahali ilipofunguliwa si sahihi na ni kinyume cha masharti ya sheria. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Wilfred Dasobera kufuatia pingamizi lililowekwa na Bocco na kampuni hiyo kupitia wakili wake Nabili Jumanne. Anakwambia alikabiliana na sababu hiyo moja kuwa imefunguliwa mahali pasipo sahihi kati ya sababu tatu. Bocco aliyewakilishwa na wakili Innocent Michael alikuwa akiomba mahakama hiyo iamuru kampuni hiyo imlipe fidia pamoja na mirabaha kutokana na mapato yaliyopatwa kwa kutumia picha ya sura yake kutangaza huduma ya bidhaa zake bila idhini yake. Tukitoka kwa mkali huyo Bocco, tunakwenda kwa huyu mkali mwingine wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Kutokana na sakata la kufungiwa nyimbo yake yeye ambaye ameimba na Zuchu na TCRA, Diamond Platnumz amewajibu. Ametumia ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika na kusema kwamba najiuliza kuna baya lolote nimelifanya kwenye hiyo since mlivaa vimini? Hapana. Network ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo kanisani? Hapana. Mlikisi ama kunywa pombe humo kanisani? Hapana. Simu iliita ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna mwingine alishuti video na movie tena, wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa, nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Halafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi ya wenyewe hii. Zuu kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hiyo inatosha. Tuendelee Kilisha taifa lao. Leo bendera inapeperukia Ethiopia inshallah. Huyo ni Diamond Platnumz baada ya kuwajibu TCRA baada ya kufungia nyimbo yake hiyo. Na Diamond amewaambia kwamba leo hii yupo nchini Ethiopia akipiga show kubwa pamoja na msanii wake Rayvanny pale katika mji mkuu wa Addis Ababa. Diamond Platnumz nyimbo yake hiyo imefungiwa siku ya jana na TCRA baada ya kusema kipande hicho ambacho alikuwa kanisani kimeleta ukakasi.